To my channel. And also press this bell icon.
Naam, bado tuko kwenye vurugu za hapa na pale kuelekea katika michuano ya Ramadhan Cup 2024 2025. Hakika hiki kimeumana kweli kweli. Bado tunapita bako tu sako kuhakikisha kila timu zimejiandaaje kuelekea katika michuano hii. Nipo na meneja mwenyewe wa Rajaa FC ataenda kutuambia Rajaa wanahusika na nini, lakini pia maandalizi kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup wamejiandaaje, kwa maana kundi lao ni mshike mshike kweli kweli. Yuko yeye K4S Security, lakini yuko Fetuzi, yuko Mkwabi pamoja na yeye mwenyewe Rajaa. Kiongozi, kwema?
Kwema kabisa.
Mzima, lakini wa afya.
Alhamdulillah. Kabisa afya.
Tuanzie hapa kwanza. Watanzania wengi wanataka kufahamu neno Rajaa linajishughulisha na kitu gani haswa, kabla tujaenda kwengineko.
Sasa Rajaa ni football center, tunahusika na kukuza wachezaji kipaji, na tunapatikana hapa hapa Dar es Salaam, maeneo hapa Gymkhana na JK, na kwa kweli timu ishaanza kujulikana kila sehemu, na wachezaji wengi wametoka kutoka kwenye klabu yetu hii, na wengi wanaifuatilia Rajaa.
Wengi wanaifuatilia Rajaa.
Wengi wanaifuatilia Rajaa, inajulikana.
Mbali na kuwa na wengi wanaifuatilia Rajaa, tuambie maandalizi yakoje kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup?
Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri na tuko tayari kupambana na kuchukua kombe inshallah, na hakuna changamoto zaidi ya kama ulivyosema, ni unavyosema club, wachezaji wanatoka na kuingia. Kwa hiyo lazima kila mashindano itakuwa tofauti, wachezaji sio wale wale, wanabadilika. Ndio changamoto tunaopata. Lakini mwisho wa siku timu imejiandaa kwa upande wote, maanake wanaokuja wanaweza kuwa wazuri zaidi waliotoka.
Kwa hiyo unataka kumaanisha timu ipo kamili gani?
Ipo kamili kabisa 100%.
Katika kundi lako kama sikosei, yupo Kilimanjaro, yuko Mkwabi, uko Rajaa, uko Ritaji, yupo na Fentuz. Unatarajia kumaliza katika nafasi gani? Kwanza tuanzie hapa, maana kila kundi wanachomoka wawili
Ndio ni kupita. Yaani natakiwa yani tuongoze group, na hiyo katika kuongoza group tunajulikana si Rajaa. Yaani miaka yote.
mbele ya Kilimanjaro.
Yaani wanajua wao wanajua. Yaani wao wenyewe naamini wote kuna Ramadhan Cup wao wako tayari kupambana na Rajaa. Hata friendly match tunaombwa kila siku sisi. Wanaona ndo test kamili ni Rajaa.
Wanapiga simu,
Yaani sasa hivi nimetoka kupokea simu za watu.
wanataka mechi.
Wanataka mechi kutest kwa sababu wanaikubali, yani ukweli ndio huo. Kwa hiyo sasa wao wajiandae vizuri na tupambane tu uwanjani, na inshallah Mungu ataandika kheri tu kwetu.
Msimu uliomalizika bingwa alikuwa Nyambaya, msimu huu hayupo tena. Pengine labda kinawapa inspiration gani kuelekea katika michuano kama hii, kwa sababu wote mnaonekana kama tuna uwezo wa kwenda kufanya kitu na tukaenda kuchukua kombe pasipo kuwepo na bingwa mtetezi.
Ndio kweli. Nyambaya wenyewe wanatujua sisi tulishinda mechi zote, tukakutana na hawa Nyambaya kwenye robo finali, tukatoka kwa mapena. Katika timu iliyokuwa haijafungwa ni timu yetu, na hawa Nyambaya katika timu pia iliyokuwa walishinda na timu zote, wakutana na sisi tuliwazuia uwanjani, lakini mapena ndio kama ulivyojua. Kwa hiyo inshallah haina mwenyewe, na tunategemea safari maana atakuja yani mtu mpinzani mpya yani.
Haina mwenyewe.
So mtetezi ashatoka. Kwa hiyo atakuja mtu mpya, kila mmoja anagombania nafasi.
Kwa hiyo unatarajia kama wewe ndio unaweza ukawa mpinzani kuliko hao kwa ubora uliokuwa nao.
Of course. Ndio. Yaani kwa bora tuliokuwa nayo. Kwa hiyo lazima ushindi inshallah.
Labda tuambie salamu hipi ambayo unapeleka katika hizi timu 20 ambazo zipo katika haya makundi.
Yaani wao wajiandae vizuri tu. Wajiandae kupambana, na kwa ufupi yani Mungu ajalie tu mashindano yao ya kheri na tumalize kwa salama, na inshallah Mungu atajalia ushindi kwetu. Wao wajiandae kupambana na Rajaa.
Kipi hasa ambacho unawasii mashabiki wa Rajaa FC?
Ni kuvumilia na kutupa moyo zaidi kuja uwanjani. Wametuona mara nyingi tunashiriki kwenye mashindano na tumefika mbali na hatujaangusha kwa kweli. Sema lazima watu waangalie mafanikio ya kuchukua kombe, hiyo ndio muhimu kwetu.
Kauli mnaokuja nao msimu
Ni kupambana kushinda tu inshallah. Hamna zaidi na kupambana na kushinda.
kupambana na kushinda. Hakuna kingine hapa mwalimu. Rajaa FC mnaelekea katika michuano ya Ramadhan Cup, pengine labda Watanzania na timu zingine ambazo zipo katika michuano ya Ramadhan Cup inapenda kufahamu ni kwa namna gani ambavyo mmejiandaa kuelekea katika michuano hii.
Tumejiandaa vizuri na kama unavyotuona tupo tunaendelea na maandalizi, na maandalizi haya ni kwa ajili ya hayo mashindano. Kwa hiyo Ndio tupo katika maandalizi, tunaendelea na alhamdulillah mpaka sasa hivi tumefikia pazuri. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa inshallah.
Pengine labda hamwezi kwenda kuweka kambi tofauti na hapa, maana kuna timu zingine hivi tunavyozungumza ziko tayari nje ya nchi kwa ajili ya michuano hii na imeenda kuweka kambi.
Sisi hatuwezi kuweka kambi. Hatuwezi kuweka kambi kwa sababu labda wao wamewachukua wachezaji labda hawakai Dar es Salaam, inabidi lazima waweke kambi. Lakini sasa sisi wachezaji wote wana makwao, wao wataweka kambi vipi? Kuna wengine hapa wana kazi zao, waajiriwa. Sasa kama umemtoa mtu labda mkoani au umemtoa mtu Zanzibar, bila lazima ukamweke kambi, itakuwa hana pa kukaa huyo. Lakini kwetu sisi alhamdulillah, sisi wachezaji wetu, kwa sababu hii lazima uelewe kitu kimoja, Rajaa ni kituo academy. Sio ile kwamba kuna mashindano ya Ramadhani Cup ndio tuokotane. Hii ni academy. Kwa hiyo hata ikimaliza haya mashindano Rajaa bado inaendelea kuwepo. Si tofauti na watu wengine kwamba kuna mashindano ya Ramadhani Cup, kwa hiyo tafuta wachezaji hapa hapa wakusanye labda mwingine. Hiyo ni tofauti kidogo.
Labda pengine msimu uliomalizika Rajaa mlikuwepo katika michuano hii ya Ramadhani Cup. Msimu huu mnakwenda na staili ya namna gani?
Msimu huu tutabadilika pakubwa sana. Tumeona weakness yetu mashindano yaliyopita. Kwa hiyo tumejaribu kuiweka sawa weakness yetu, natumai mara hii tutakuwa kivingine zaidi na zaidi.
Unadhani wananchi na mashabiki wa Rajaa FC watarajie pengine labda mnaweza mkafikia mpaka hatua gani katika michuano hii?
Analopanga binadamu na Mungu anapanga lake, lakini matumaini yetu ni kuchukua ubingwa.
Tumaini yenu,
Kuchukua ubingwa.
lakini analopanga mwanadamu
Na Mungu anapanga la kwake.
akikusudia kuchukua ubingwa inshallah.
Inshallah biidhnillah.
Zungumza na miongoni mwa Watanzania pamoja na timu zingine zilizokuwepo katika michuano hii, pengine labda unawapa taswira gani kuelekea katika michuano hii, kama Rajaa FC mnakuja kwa namna gani?
Nisiwatishe sana, lakini labda niwaambie tunakuja kawaida tu, kwa sababu sisi tuna miguu miwili wachezaji wetu na wachezaji wao wana miguu miwili. Kwa hiyo tutaenda kucheza mpira tu kwa miguu kama wao watakavyocheza. Watu watakayejiandaa vizuri ndio atakayefanikiwa.
Maandalizi mazuri, tumejiandaa vizuri na hakika tumepata maneno ya viongozi, wametupa uwezo, nguvu ya kuweza kujiandaa zaidi kiufundi. Tumejiandaa vizuri kwa ujumla.
Ukiwa kambini, pengine labda mnazungumza kitu gani kuelekea katika michuano hii?
Mimi mashindano ni magumu, sawa. Tunapeana motisha, tunajiandaa kwa sababu maandalizi yanavyoandaliwa na viongozi wetu pamoja na makocha wetu wanatuandaa vizuri. Tunapeana motisha tofauti tofauti kuelekea kupambana katika mashindano, kwa sababu ni mashindano makubwa sana, mashindano ambayo yanafuatiliwa Afrika kwa ujumla. Na mimi tunajiandaa vizuri zaidi.
Mwaka jana Rajaa haikufanya vizuri haswa, pengine labda msimu huu mmekuja na mbinu gani mkiwa kama wachezaji?
Ni kujitoa zaidi, ni kujitoa zaidi. Tunaelekea kila mchezo, naamini kila mchezo ambao tunaweza kukutana nao itakuwa ni finali kwetu. Naamini tunajitoa zaidi. Tunaelekea kupambana.
Timu ziko 20, pengine labda una ujumbe wa kuambia chochote?
Kila ya ujumbe upo kwa sababu sisi tunajiandaa zaidi. Kwa hiyo iamini kwamba haitakuwa mchezo rahisi timu yote ambayo itakutana na Rajaa. Kiuhalisia wajipange, yani wajipange zaidi kwa sababu tumejiandaa vya kutosha.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Rajaa Football Club.
Waandae furaha kwa 100% kwa sababu tunaelekea kuwafurahisha zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.